Sasa kumpeleka Makonda kule, nadhani mama anawaza juu ya habari ya kwenda kutuliza upepo wa kisiasa kule, akiamini hilo kwamba atatuliza upepo wa kisiasa. Ingawa mimi naamini mama ameanza kutuelewa sasa. Tulivyosema Makonda sio mzuri. Mimi nisema mama, rudisha jini lako kwenye chupa. Sasa mama anajua chupa haitoshei. Chupa haitoshei. Ametafuta pipa. Ametafuta sasa chupa ina mfuniko, lakini pipa pia na nini? Ina mfuniko. Isipokuwa size yake hii ni kubwa zaidi. Kama ukutoshea kwenye chupa na kupeleka kwenye nini? Kwenye pipa. Kwa hiyo kumtoa kuwa uenezi kwa level ya kitaifa kabisa, unampeleka kwenye mkoa, kwa level ya mkoa. Maana yake tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, waziri mkuu sasa hivi ni bosi wake, sio mjumbe tena kule. Lakini mpaka hata mwenyekiti wa UVCCM ni bosi wake na wengine wote. Kwa hiyo nadhani sasa ni namna fulani pia ya kumpeleka kwenye, anaelekea kwenye chupa. Lakini lazima uanze na pipa kwanza, nenda labda kwenye debe, elekea kwenye nini? Kwenye chupa. Atafika kwenye chupa, mnaamini. Kumpeleka Arusha ni kumua kisiasa. Siasa ya kule wako miamba, huna jipya. Yuko Gambo ambaye anapambana kutafuta ubunge wa Arusha mjini. Na Gambo na Makonda haviivi tena.
Sio marafiki wa.
Achilia ya no, hapana. Achilia mbali Lema, achilia mbali na watu wengine wa wapo Arusha ambao wengi ni wale machali ni watu wanaopenda haki, wanapenda mambo ya kunyoka. Hila hila hawataki. Hasa unampeleka mtu ambaye amezoea siasa za hila, za ugomvi, siasa za ubabe na ubavu. Mimi nakwambia kule hata kaa muda mrefu.
Lakini
Kule ni kama namna fulani ya kumalizia siasa.
Makonda siasa zake nyingi pia amezifanya akiwa Moshi. Makonda amesoma Moshi na chuo cha ushirika na amekaa kule kwa muda mrefu.
Najua amesoma Moshi chuo cha ushirika. Yeah.
Siasa zake pia alizianzia kule. Hatuoni kwamba anapajua vizuri kuliko hata sehemu nyingine.
Swala sio kujua. Swala sio kujua au swala sio kuanza siasa kule.
Kwa sababu tunakumbuka, kwa sababu pia hata alipokuwa katika mkoa wa Dar es Salaam, yale magari ya polisi kwenye kuyarekebisha ambayo yalikuwa yamekufa, alienda kuyarekebishia Moshi, yakarekebishwa, yakatengenezwa.
Swala
Yani maana yake Moshi na Arusha anaijua vizuri kuliko maeneo mengine.
labda nikusaidie kitu kimoja ambayo ni ngumu sana nafikiri kwa watu wengi na wanakuwa ni kama imekuwa kama kasumba. Leo imekuwa kawaida mtu kumtoa kwenye mtendaji wa chama kumpeleka kwenye serikali. Serikali kumpeleka kwenye chama. Umeona kitu? Yaani mtu ambaye anamuona serikali imepwaya wanampeleka kwenye chama. Wanamuona mtu amepwaya kwenye chama wanampeleka kwenye serikali. Yaani kana kwamba ni kitu kimoja. Angepelekwa Arusha kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ningeweza kusema kwamba alikuwa na uwanja mkubwa wa kufanya siasa. Ukiteuliwa kwenda Arusha kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa mkoa, huyo waziri mkuu uliyemnyoshea kidole ndio bosi wako. Na unavyosema kuwa kiongozi wa mkoa, maana ni kiongozi wa watu wote. Huruhusiwi mipasho kama mwanasiasa. Huruhusiwi kuwatenga watu kwa sababu kama mwana CCM. Hasa Makonda amezoea mambo ya mipasho kama ya CCM. Ukienda kule unatakiwa uwe mtulivu. Wabebe akina Gambo, akina Lema na watu wengine wote. Uache mambo ya siasa. Kwamba mkuu wa mkoa ni mtendaji wa mambo ya kiserikali ya mkoa. Maana yake ni kwamba umepelekwa kutimiza wajibu wa kiserikali kwa watu wote wa Arusha. Sio chama cha CCM kupambana nini na Chadema. Unaelewa? So unavompeleka Makonda kule, alikuwa amezoea siasa za CCM, ukamfanya kuwa mtendaji wa serikali. Unahisi yale aliyofanya sasa utafanya Arusha tena? Na kuuliza swali. Unahisi aliyofanya Dar es Salaam akiwa mkuu wa mkoa atafanya Arusha?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.